Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana.
Yes bwana, mambo vipi mtu wangu wa nguvu kabisa wa Matukio Online TV, kwa ambaye umekwisha subscribe channel hii, lakini kwa ambaye bado hujafanya hivyo, naweza nikasema kwamba ni wakati wako muafaka kabisa wa kubonyeza button iliyopo chini video yako inayosomeka subscribe, na baada ya hapo kuna kengele itatokea, nayo utabonyeza mara moja, utakuwa umejihakikishia kuwa mwanafamilia pia vile vile mtu wetu wa nguvu kabisa. E bwana, jambo kubwa ni kuhusiana na ishu ya bibie Tanasha Donna ambaye kwa sasa yupo nchini Kenya, ambako tunatambua kabisa kwamba Tanasha aliweza kuachana na mtu mzima Diamond Platnumz na waliweza kupata mtoto mmoja ambaye ni Nasibu Junior. E bwana, Simba alikuwa na kashfa moja ambayo ilikuwa ikimuhusu kwamba pale ambapo anaweza kuachana na mwanamke yoyote yule ambaye ameweza kumzalisha mtoto, Simba hususa kuweza kutoa mahitaji au matumizi kwa mtoto. Ilifikia wakati mpaka Zari aliweza kumshauri Tanasha na kusema kwamba kama kweli umebeba ujauzito wa Diamond Platnumz na kushauri, unapaswa kuweka akiba, pia vile vile uwe na uhakika wa kuweza kupata pesa ambayo inaweza ikakusaidia wewe na mtoto wako pale ambapo ataweza akazaliwa, kwa sababu mimi simpi asilimia nyingi Simba ya kuweza kuwa na wewe wakati wote. Watu wakazungumza maneno mengi zaidi na kusema kwamba huenda Zari akawa anamuonea wivu Tanasha Donna, lakini mimi naweza nikasema mwisho wa siku kumbe Zari kweli alikuwa akilizungumzia lilikuwa ni la kweli. Tulikuja kuona kwamba Tanasha na Diamond Platnumz waliweza kuachana, na hivyo basi sasa maneno yameanza na yamehamia kwa mwanadada Tanasha Donna ambaye ameendelea kupeleka tuhuma mbalimbali kwa mtu mzima Diamond Platnumz kwamba amekimbia majukumu ya kuweza kulea mtoto. Lakini naweza nikasema kwamba jambo kubwa ni pale ambapo tumekuja kuona mtu mzima Diamond Platnumz ameweza kumnunulia Zari the Boss Lady gari ambayo kiukweli imeendelea kufanya habari hiyo mambo mengi katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Lakini pia vile vile naweza nikasema kwamba Simba kwa sasa ameweza kurudisha mahusiano mazuri, pia vile vile ukaribu na watoto wake ambao wapo nchini Afrika ya Kusini, jambo ambalo kiukweli limeshangaza watu wengi zaidi kwamba ilikuwaje zamani tuliweza kuona Zari na Diamond Platnumz walikuwa hawaivi kabisa, na kulikuwa na baadhi ya maneno ambayo yalikuwa yakiendelea, lakini mwisho wa siku naweza nikasema kwamba watu ambao walikuwa wakiiva vizuri siku zote huwa hawaachani zaidi, na mwisho wa siku naweza nikasema kwamba watarudiana tu. Hilo walikuwa wakilizungumzia watu wengi, lakini mwisho wa siku limekuja kudhihirika pale ambacho Diamond Platnumz ameweza kulihakikishia na kufanya mahusiano yake yaweze kurudi tena vizuri. Lakini Tanasha imeonekana kwamba huenda akawa anaumizwa na ile situation ambayo inaendelea kwamba watoto nchini Afrika ya Kusini kwa sasa wanapata malezi yote, pia vile vile wanapata mahitaji yote ambayo baba ameendelea kuyatuma, lakini kubwa kuliko baada ya Simba kuweza kumnunulia Zari the Boss Lady gari. Na tunakumbuka kabisa kwamba Simba aliwahi kumnunulia Tanasha gari ambayo aliweza kumkabidhi siku ya birthday yake ambayo alikuwa akishare birthday party na mama yake mzazi na Simba, hapa namzungumzia Bi Sandra. Lakini pale ambavyo waliweza kuachana, basi ile gari iliweza kuachwa nchini Tanzania. Kwa hivyo maneno yamezidi kuwa mengi, lakini pia vile vile wapambe wakiwa wengi na watu wengine wakiendelea kuzungumzia jambo hilo na kusema kwamba huenda Tanasha akawa anaona gele kwa kile ambacho kwa upande wake kilishindikana, lakini kwa sasa kimewezekana kwa mtu mzima Zari. Lakini pia vile vile watu wengi wameendelea kusema kwamba huenda Zari akawa ni mwanamke pekee ambaye anaweza akadumu na Diamond Platnumz kwa sababu ni watu ambao wamekuwa sasa kimafanikio zaidi. Lakini pia vile vile Zari ni mwanamke ambaye kiumri amekwisha fikia makamu fulani, kwa sasa anaangalia mafanikio yake na harakati zake kuweza kuona ni kwa namna gani anaweza akaongeza kipato chake na pia vile vile akaweza kupata pesa nyingi tofauti na vile ambavyo wanawake wengine wamekuwa. Wengi wanaamini kabisa kwamba Tanasha huenda alienda kwa Diamond Platnumz kuweza kutafuta utajiri au kutafuta umaarufu, kitu ambacho watu wamekuwa wakitoa comments zao mbalimbali. Lakini mimi naweza nikasema kwamba mapenzi ya watu hatuwezi kuyaingilia, kwa sababu mwisho wa siku Simba anaweza akaja kurudiana na Tanasha pia vile vile watu wakatoa macho na kujiuliza maswali, imekuwaje tena, kama ambavyo kwa sasa wanajiuliza ambavyo Simba ameweka ukaribu pia vile vile kurudisha penzi lake kwa Zari the Boss Lady. Lakini mimi naweza nikasema kwamba kila kitu kinakwenda vyema, pia vile vile harakati zote zinaweza kusema kwamba wa mambo yote yamekamilika, kwa sababu watu wote wa karibu wanaendelea kuthibitishia umma kwamba Simba amekwisha rudiana na Zari the Boss Lady, jambo ambalo kiukweli kila mmoja alikuwa haliamini, lakini mwisho wa siku kwa sasa kila mmoja anaamini jambo hilo limekamilika kwa asilimia 80 au 90, kwamba Simba anaendelea kuweka mahusiano yake vizuri, na waliweka mahusiano yao private zaidi, lakini kwa sasa wameshindwa jambo hilo na wameamua kuliweka public, kwa sababu Zari mwenyewe ambaye alikuwa akiaminika kwamba anahitaji mahusiano yake kuwa private, kwa sasa ameamua kuyaweka public na kila mmoja anatambua Kabisa kwamba Simba amekwisha rudiana na Zari. Hata swala la Zari kuweza kununuliwa gari aliweka mwenyewe Zari katika akaunti yake ya Instagram, na jambo ambalo ameendelea kupiga vijembe vingi kwa watu pale ambapo wamekuwa wakizungumzia jambo hilo. Mimi naweza nikasema kwamba kama wewe utakuwa na maoni yoyote, unaweza ukadrop comment yako sehemu ya comment section, lakini kwamba bado huja subscribe channel hii, unaweza ukafanya hivyo kwa kubonyeza button iliyopo chini ya video yako.